Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Klabu ya KMC licha ya kutumia uwanja huu kama uwanja wao nyumbani wamepoteza kwa goli 4-1. Tupo na madam hapa, msemaji wa KMC, tupate kujua nini ilikuwa shida siku ya leo. Madam, habari za saizi?
Safi, habari za kazi?
Salama kabisa. Mmeutumia uwanja huu kwa mara ya kwanza, lakini matokeo hayajawa mazuri kwenu. Nafikiri shida ilikuwa nini kilichopelekea mpaka siku ya leo mkapoteza mchezo?
Shida hakuna, ila ni hali ya mchezo, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda, lakini pia na kutoka sare. Kwa hiyo kilichotokea leo ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo hatuna sababu ya kumlaumu mtu na wala hatuwezi tukasingizia chochote, kwa sababu sisi ndio wenyeji wa mchezo na mechi tumeitoa Dar es Salaam tukaleta Tabora. Kwa hiyo kilichopo matokeo ya leo tunayaacha hapa sasa. Ali Hassan Mwinyi, tunarudi Dar es Salaam kwenda kujipanga na mechi dhidi ya Ruvu.
Okay, katika michezo ijayo nafikiri mwalimu anahitaji marekebisho gani mengine makubwa?
Nadhani dakika 90 za hapa ameona kwamba nini hasa ambacho tunapaswa kukifanya ili tuna tukapate matokeo mazuri kwenye mchezo mwingine dhidi ya Ruvu. Tumetoka kusare dhidi ya Mtibwa, kwa hiyo walirekebisha makosa ambayo yalipelekea tukashindwa kupata matokeo mazuri, na kwamba sasa mechi ya leo pia tumepoteza kwa idadi kubwa sana ya magoli, kwamba KMC nadhani tangu msimu huu uanze ni mechi yetu ya kwanza kuruhusu magoli mengi. Kwa hiyo kwa hali hii sasa benchi la ufundi litatafakari kuona kwamba ni kweli kikosi chokuwa nacho sisi kweli tunapaswa kuruhusu magoli mengi kiasi hichi. Kwa hiyo nadhani wameona walikosea wapi katika swala zima la kimfumo, au labda walipangaje wachezaji, wanajua wenyewe. Kwa hiyo nadhani wamepata somo na wamepata darasa, wanapaswa kwenda kukaa vizuri na kuangalia tunapaswa nini turekebishe ili mechi dhidi ya Ruvu tupate matokeo mazuri. Lakini kiuhalisia vijana wamecheza vizuri, wamejitahidi pamoja na kwamba tumepoteza.
Sawa, watoe hofu wapenzi na mashabiki wa KMC. KMC ya msimu huu imeonekana haipo kama KMC ya misimu mingine. Unaweza kuwaambia nini ili waendelee kuwa na imani na timu yetu?
Siwezi nikasema kwamba KMC ya safari hii iko tofauti. Kwa mwanzo tulianza kwa kusuasua, lakini baadaye tukarudi kwenye ligi tukawa tunafanya vizuri. Kwa hiyo mchezo wa leo au matokeo haya hayatutoi sisi kwenye ubora na wala hayatutoi sisi katika hali yetu ya kusema kwamba sisi ni timu nzuri, ni timu ambayo ina vijana wazuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo hii ni hali tu ya kimchezo na tunaamini michezo inayofuata tutafanya vizuri na mwisho wa siku tutarudi kwenye zile nafasi ambazo siku zote tunahitaji kwenda kumaliza katika nafasi tatu za juu, na tunaamini ligi bado. Leo tumecheza mechi ya 10, tumebakiza michezo 20. Kwa hiyo tunaamini tutakwenda kufanya vizuri. Ni watoe tu hofu mashabiki, mchezo wa leo usiwatoe kwenye reli, na wala hawana sababu ya kumlaumu mchezaji, hawana sababu. Sasa hivi nishaanza kuona watu wanamlaumu golikipa. Hakuna sababu ya kumlaumu golikipa kwa sababu hachezi peke yake. Uwanjani wanacheza wachezaji 11. Kwa hiyo tunapaswa sisi wenyewe tukae tuangalie tulikosea wapi kama timu, na mwisho wa siku tujenge timu vizuri tupate matokeo katika mchezo unaofuata. Lakini kwa leo hatuna sababu ya kumlaumu mchezaji, kocha wala golikipa. Yaani hatupaswi kumlaumu mtu yeyote. Ni hali ya mchezo ambayo imejitokeza.
Okay, shukrani sana.